Kipa hakuelewi.
Haya, bench limetangulia mbele. Mohamed Juma Baresi ametangulia mbele akiwa yeye ndiyo kocha wa kikosi cha Mlandege ambao ndio mabingwa katika fainali hizi za 17 za Mapinduzi. Lakini pia Abdul Sattar ambaye ni mdhamini mkuu wa kikosi hiki.
Abdul Satari Haji miongoni mwa watu ambao wamejitoa kabisa kwa soka hili la Zanzibar.
Katika uwekezaji, katika kuamini vijana ambao wamempambania ama wameipambania Mlandege kwa ujumla wake na kuhakikisha wanabeba ubingwa huu, ikiwa ni mara ya pili katika kumbukumbu na historia ya soka hili la Zanzibar ama timu za Zanzibar katika fainali za Mapinduzi. Mambo yamekwenda vizuri kweli kweli.
Sabri China ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 47 lakini bado yupo kwenye ligi kuu ya Zanzibar.
Nahodha wa timu ya Mlandege Abdul Nasir Asa Mohamed almaarufu Gamal amekabidhiwa kitita kile cha shilingi milioni 30 za Kitanzania, ndio zawadi kwa mshindi wa fainali hizi za Kombe la Mapinduzi 2023. Na hili ndio kombe amekabidhiwa, mambo yako vizuri. Kombe hili hapa lina melemeta kweli kweli.
Na Sabri Ramadhan China ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamepata nafasi ya kucheza katika nchi za Kiarabu. Miongoni mwa viungo ambao mafundi kabisa ambao kutokea katika visiwa vya Zanzibar ni Sabri Ramadhani China, miongoni mwa kijana ambaye pia alijumuishwa kwenye timu ile ya Zanzibar ambayo ilishinda challenge.
Rasmi Mlandege ndio mabingwa wa fainali za Kombe la Mapinduzi mwaka 2023. Game is over. Game is over. Mambo ni mazuri kwa Mlandege, mambo ni mazuri kwa Wazanzibari baada ya muda mrefu tangu mwaka 2009 alipofanya Miembeni, wanarejea tena kufanya Mlandege baada ya kitambo kirefu.
Kumi daima damta.
Azam TV.